Hivi ni kweli hadi leo kuna mfanyabiashara bado anaendelea kusumbuka ni vipi wateja wake watampata ama ni namna gani wateja wake wataweza kufika kwa urahisi eneo lake la biashara? Ili kuweza kurahisisha mambo yote hayo, ungana nami niweze kukupa darasa. Fungua application ya Google Map iliyopo kwenye simu yako, kisha nenda sehemu iliyoandikwa Contribute iliyopo upande wa kulia hapo chini kwenye simu yako, na ukishabonyeza itakuletea machaguo mbalimbali ikiwemo Add Place, Update Place na vitu vingine vingi, ila wewe utaenda sehemu ya moja kwa moja Add Place. Ukishafungua sehemu iliyoandikwa Add Place, utaletewa nafasi zilizo wazi ili uweze kuzijaza. Utaenda sehemu iliyoandikwa Place Name, yani utaandika eneo la biashara yako ilipo. Kisha utaenda category. Ukifika kwenye category utachagua unafanya biashara ya namna gani, na badala ya hapo utaandika address kama unayo. Kisha utaenda sehemu iliyoandikwa located within, yaani biashara yako ipo karibu na nani ama ipo karibu na biashara gani. Kama mteja wako akishindwa kukupata kwenye ramani, basi aweze kuandika jina la biashara nyingine ama jina la sehemu nyingine ambayo ipo karibu na biashara yako ili aweze kufika. Kisha utaenda sehemu iliyoandikwa hours, utachagua unafanya biashara yako kwa masaa mangapi na kwa siku ngapi kwa wiki. Then utaandika nambari yako ya simu ili mteja wako aweze kukupata kwa urahisi, na kisha utaandika website kama unayo. Ukimaliza hapo, utaweka picha ya biashara yako, lakini sio lazima. Ukimaliza kusubmit, eneo lako la biashara litakuwa kwenye ramani na mteja wako hatahangaika kukutafuta akikuhitaji. Na hilo ndio suluhisho la biashara yako kwa wateja wako kuweza kukupata kwa urahisi. Ulikuwa nami Rose Paul na hii ni The Tech, na nyuma ya kamera nilikuwa na Godlisten Michael.